Safi kabisa, na nimerejea tena mtazamaji wangu ili tuweze kupashana yale ambayo yanajiri hapa nchini. Happy Sabbath popote ulipo, kama wewe ni mwanasabato ama ukipenda mwadventista. Mtazamaji, William Samoei Ruto ajutia kuelekea upande wa Mlima Kenya, ukipenda Kiambu County, ambapo ameanzia ziara yake ya siku 5. Umeweza kuona katika upande wa Mlima Kenya. Bwana William Samoei Ruto kipindi ambapo aliweza kuanza ziara yake alianza na kufungua market ya Githurai, lakini mama mboga, vijana wa bodaboda walikataa katakata kuweza kujitokeza. Nitakuchezea kanda hiyo uweze kuona. Tafadhali kile ambacho na kuomba, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription kisha uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hayo mtazamaji wangu, geukia mkono wa kushoto uweze kulike video, alafu kisha ukipendezwa zaidi share, watu wengi waweze kujua kwamba huyu mjamaa watu wameweza kukataa kampeni zake za mapema. Ukishare kuelekea kwa grupu nyingi utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moko hapa nchini. Kipindi ambapo naendelea kukomenti, tujulishe eneo lako ambalo upo. Kama ni Kenya, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tujulishe taifa ambalo ulipo. Kabla hatujaweza kwenda mbali, tizama kanda hii uweze kuniambia jinsi ambavyo watu walikataa kujitokeza Githurai mpaka ikabidi hao jamaa waweze kupanga jinsi ya kuonga watu hizi vitu ili waweze kufika kwa ziara yao. Angalia. Nadhani mtazamaji wangu umekwisha jionea jinsi ambavyo taswira ilikuwa. Mtu hawezi akaacha kwenda kanisa, mtu hawezi akaacha kwenda kazi yake ya kutafutia mtoto wake mkate wa kila siku, alafu ende kusikiza ngojera pamoja na uongo za Bwana Ruto. Hii ndio ilikuwa taswira upande wa Githurai kipindi ambapo wananchi waliweza kususia kujitokeza kwenda kushuhudia jinsi ambavyo atakuwa anafungua mradi wa Githurai Market. Unajua amekuwa akisema kwamba Githurai yeye ndiye amejenga, yeye ndiye amejenga. Kumbe hii soko ambayo inafahamika kama Githurai iliweza kuanzishwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye anachukia zaidi. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So baada ya Uhuru Kenyatta yeye kuanzisha, kazi yake sasa imekuwa ni ya kwenda kucommission, na unajua nimeshangaa bwana anapiga siasa. Mimi nilikuwa nadhani kwamba siasa ziliweza kukamilika na hii miaka ambayo imeweza kusalia tuweza kufika 2027 ni mingi zaidi. Sasa hivi alikuwa anapaswa kuweza kuchapa kazi, lakini kile ambacho nimeweza kushuhudia leo upande wa Mlimani, anapiga siasa, anajaribu kujiuza, lakini watu hawana haja na yeye. Angalia jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza na empty market. Huyu ni Rigathi Gachagua ambaye alikuwa anazungumza. Sikiliza.
Na mimi ningetaka kumhakikishia rais wetu amepanga kazi vizuri na nyinyi mtakuja kufurahia. Na sisi tukiwa pale, kazi yetu ni kumsaidia huyu rais. Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, huyu King'ara, tumekaa chonjo. Amesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu ilikuwa bayana kwamba kipindi ambapo rais ama ukipenda Raila, unajua mimi bado naamini kwamba Raila ndio president wangu, so ukisikia nikiita Raila president, tafadhali usije ukashangaa. Nadhani kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa clear kipindi ambapo aliweza kusema kwamba yeye hataki serikali ya nusu mkate na serikali ambayo iliweza kuingia mamlakani na njia ya mkato. Lakini sasa wao inaonekana kwamba wakipata watu wawili watatu, kitu ambacho wanazungumzia ni nusu mkate. Umeweza kusikia Rigathi Gachagua akisema eti kwamba watu wa mlima hawataki nusu mkate. Na nadhani kwamba baba Raila Amolo Odinga alikuwa clear akasema kwamba yeye ni kutetea Wakenya, unga uweze kuteremshwa. Haya, tukuje kitu ambacho kinaitwa taxes ziweze kuteremshwa, ajira iweze kupatikana, servers zifunguliwe, tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. I think that was clear. That one was clear. Lakini sasa wao wameanza kuendeleza mambo ya siasa, wakisema eti kwamba Raila anatafuta nusu mkate. Umeweza kuona mtazamaji wangu. I think umeweza kuona kwamba watu wameweza kuchokeshwa na ngojera zao za uongo.
Kwa sababu umeweza kuona hapo watu wameweza kukataa kufika kwa sababu hakuna kitu kigeni ambacho ameweza kuleta kwa hizi ziara ambazo anaendelea kupita Mlima Kenya. Ni yani ni kujaribu kuunda jina kwa sababu wamekuwa wakivurugana hapa na pale na Uhuru Kenyatta. Unaweza kuona anajaribu kujiundia jina mapema ili jina hilo lisije likachafuka ifikapo mwaka 2027, bila kujua kwamba tayari watu washamkataa kwa sababu aliwa promise kwamba akiingia mamlakani atapunguza unga. Aliwa promise kwamba akiingia mamlakani serikali yake itakuwa ya mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Kitu hicho hatujaona. Alafu kuna kitu ambacho watu wameweza kukataa kabisa kutoka mlimani, kitu ambacho kinaitwa affordable housing. Affordable housing, watu wako na nyumba zao, lakini sasa yeye anasema kwamba anataka kuwajengea nyumba, awapee nyumba za bei nafuu. Kitu ambacho cha kushangaza, hizo nyumba za bei nafuu Wakenya wanakuja kukatwa 1.5% kila mwezi kwenye mishahara yao. Napata mtu anapokea 10,000 alafu anachinjwa 1.5%. Alafu tena watu wengine wanasema kwamba mbona analenga hao watu ambao wako na ajira peke yake, au wenye hawana, kina mama mboga ambao mishahara yao haipitii kwa ATM, mishahara yao haipitii kwa payslip. Wao ameweza kuwaweka wapi kama ameweza kusema kwamba masuala ya nyumba za bei nafuu zitakuja kusaidia Wakenya hawa ambao ni vijana wa bodaboda ambao hawana payslip ambapo mishahara yao inapitia, wao watakuja kufaidika kivipi? Watakuja kufaidika kivipi? Alafu tena cha kushangaza ameweza kuchukua, tunaita aje, hot hot jobs. Ameweza kuchukua hot jobs upande wa Kiambu Githurai. Umeweza kuona mtazamaji wangu, anawaambia kwamba ameweza kuwaundia ajira 5,000 ama ukipenda employment opportunities 5,000 jobs in America. Sasa hizo kazi za Marekani ziko wapi? Hizo kazi zenye anawaambia kwamba ziko Marekani online ziko wapi? The same same thing alikuwa anazungumza kipindi cha kampeni, ndicho hichi hichi baada anaendelea kuzungumza mpaka sasa hivi. I think watu ambao wanamsurround, watu ambao wana surround Bwana William Samoei Ruto ndio wanampotosha kabisa. Hilo nalo inabidi tuweze kuelewana. Kwanza mfano kama huyu, sikiliza huyu anasema nini? Huyu anaitwa Kimani Ichung'wah, anasema nini?
Mambo ya handshake hiyo, hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake, na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake, hakuna violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Kenya Kwanza haina ajenda. Tukianzia kutoka rais, naibu rais pamoja na vibaraka wake hao wabunge wa chini chini, kila mtu anazungumzia kitu ambacho kinaitwa handshake, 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 handshake. And I think Baba was very clear that yeye hataki mambo na handshake. Okay, tuachane na mambo na handshake yenye bwana Kimani Ichung'wah anaimbaimba ati oh, akifika kwenye meza ya mazungumzo kitu ambacho kinaitwa handshake atakataa. Okay, tuachane na mambo na handshake. Wacha niulize, kati ya serikali na mrengo wa Azimio ni akina nani wanaleta violence? Akina nani wanaleta anarchy? Haya mambo ambayo umeweza kusikia akisema hapa hivi. Kitu cha kwanza, Wakenya wanaandaa maandamano ya kutaka taksi punguzwe, wakitaka gharama ya maisha iweze kupunguzwa, maandamano ya amani. Lakini serikali inaamua kutumia maafisa wa polisi, kitu ambacho kinasababisha kitu ambacho kinaitwa violence. Umesikia Kimani akisema eti kwamba wao hawataki violence, lakini uliweza kuona United Nation iliweza kuandika barua kuja hapa nchini ikisema kwamba kipindi cha maandamano waliweza kuona violence, na hiyo violence iliweza kutolewa ama iliweza kuletwa na serikali kutumia maafisa wa polisi ambao wanatumia nguvu zaidi. Na unasikia sasa hivi wanasema eti kwamba mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ndio kuna violence. Uoni kwamba mtazamaji, haya mazungumzo okay, hata kama Olusegun Obasanjo aliweza kukuja hapa nchini, uoni kwamba mtazamaji wangu mazungumzo haya hayaendi mbali, kwa sababu Azimio wanataka server zifunguliwe, Azimio wanataka unga upunguzwe, Azimio wanataka wale ambao waliweza kuuawa pamoja na wengine kuumizwa waweze kupata fidia. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na hapa umeweza kusikia Kimani Ichung'wah Hiyo statement yake ilikuwa ni mrefu. Anasema kwamba masuala ya cost of living hawatajadili, masuala ya kufungua server hizo vitu hawatajadili, na wale ambao waliweza kuumia hakuna kujadili. Sasa na umeweza kusikia huo eti ikifika huko mimi nitawaambia kinagaubaga hakuna mambo na handshake. Sasa wewe umeona kwamba haya mazungumzo yataenda mbali kweli? Si ni kupoteza tu wakati wa Raila Odinga. Tusemezane tu kweli, si ni kupoteza wakati wa Raila Odinga. Kitu cha pili, kuna Kalonzo Musyoka aliweza kualika kwenye mazungumzo mnamo siku ya Jumatatu. Wamekataa, wamesema eti kwamba wako mlimani wanaendelea na kazi. Ha? Ripoti ya maafisa wa ripoti ya kuna kikosi ambacho kinaitwa, kuna kikosi fulani hapa kimeweza kutoa utafiti kuonyesha watu zaidi kutoka maana ya Nyanza 14 waliweza kuuawa kipindi cha maandamano, na wakaweza kusema kwamba maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu zaidi, huku akiwa anasema kwamba sasa wao wenyewe wataelekea mahakamani kuweza kutafutia haki hao ambao waliweza kutwangwa, hao ambao wenzao waliweza kuuawa. Serikali haitaki kusikia hilo. Maafisa wa polisi wanatumia nguvu, badala waende wa deal na bandits, badala waende wa deal na Al-Shabaab, badala waende wa deal kuchunga mipaka, wamegeukia kuwachinja, wamegeukia kuwaua Wakenya. Anyway, mtazamaji wangu, sijui wazo lako ni lipi? Baada ya kuweza kuona kwamba Wakenya wameweza kuchokeshwa kabisa na Bwana Ruto, umeona watu wachache zaidi upande wa Kiambu wameweza kujitokeza na kuweza kumlaki. Hii ni market ambayo umeweza kuona walikuwa Bwana William Samoei Ruto, walikuwa Kimani, anaitwa Wamatangi nani? Sijui ni Kimani Wamatangi, walikuwa na huyu Deputy President Rigathi Gachagua. Wameshangazwa, uliona wamezubaazubaa. Kwanza ndio hii, umeona wamezubaazubaa, kuna hadi mpaka wanashangaa watu hawajajitokeza kufungua market ambayo iliweza kujengwa na Uhuru Kenyatta. Sijui mtazamaji wangu mawazo yako ni yepi baada ya watu kuweza kujitokeza wachache kuweza kufika kwenye market ambao walikuwa wanafungua. Alafu tena sijui wazo lako ni lipi kipindi ambapo hawa viongozi wa Azimio wanaende, yani kipindi ambapo hawa viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Bwana Ruto wanaendelea kuimba handshake, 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 ili hali Raila Amolo Odinga ameweza kukataa kwamba yeye hataki mambo na handshake. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Na mtazamaji, ukiwa umepiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Usicheze mbali, ukitaka video hii iweze kufikia watu wengi waweze kujua jinsi ambavyo hali ilivyokuwa upande wa Kiambu, tafadhali share to many groups as you can. Usicheze mbali.